Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake. Leo tunakuletea habari muhimu kuhusu njia ya msalaba katika parokia ya Voi. Kumbuka pia tunashirikiana na Lwanga Communications sawia na Radio Tumaini 92.9 FM, mwanga wetu. Karibu tuandamane sote kwenye njia hii ya msalaba.
Naubeba kijasiri nasonga mbele mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele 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 mbele.
Wakiwa wamebeba imani mioyoni mwao, mamia ya waumini walijitokeza kuanza safari hii ya kiroho. Msafara ulianza kwa idadi ndogo, lakini kadiri walivyoendelea kutembea, waumini zaidi waliungana nao njiani. Ulikuwa ni msafara wa unyenyekevu, ibada na mshikamano.
Majukumu yangu
Wakiongozwa na mapadri wa parokia ya Voi, waumini walitembea hatua kwa hatua, wakisimama katika kila kituo cha njia ya msalaba.
As a Catholic, we are required by church kuiga mfano yenye Yesu Kristo alipitia, mateso yake vile alianza mpaka kufikia kufa kwa msalaba kwa ajili yetu sisi. Ndio maana
Experience yako iko aje?
Experience hii ni jukumu langu mimi kama najitolea kama mimi mwenyewe, na pia kanisa pia inaniamrisha. Hii ni amri kwa kanisa Katoliki kwa kielelezo bora na kufuata Yesu Kristo, ile mambo yote aliyopitia, mambo yote aliyofanya kwa ajili yetu sisi.
Vituo hivi ni 14, kila kimoja kikikumbusha tukio muhimu katika safari ya mateso ya Kristo
ambayo wengi huwa tunapitia katika maisha yetu ya kila siku, lakini kwamba kama vile yeye hukata tamaa, basi nasi tuendelee kujikaza katika safari hii ya imani, tukitumaini kwamba yuko nasi katika safari hiyo.
Kila kimoja kikikumbusha tukio muhimu katika safari ya mateso ya Kristo. Katika kila kituo walisimama, wakasali na kutafakari kwa kina. Jua kali lilikuwa kali juu yao, uchovu ukaanza kuonekana, lakini hakuna aliyekata tamaa. Wazee, vijana, wanawake na watoto waliendelea kusonga mbele, wakionyesha imani isiyotikisika.
Experience yangu nimeona ni jambo lizuri sana, manake katika kukuzana katika imani tunaona ni jambo jema, manake tunapomfuata Bwana Yesu wetu Yesu Kristo tunaona yale mambo ambayo aliyapitia kutoka kituo cha kwanza pale alipoenda kupatiwa mashtaka yake, kwenda kuanza kubebeshwa msalaba mpaka pale kwenda kusulubiwa. Tulijua ni dhambi zetu zimemuondoa katika hii dunia na kwenda kutusafishia dhambi zetu, na kwa hivyo leo hii tunamuiga. Uwe ni mfano mwema katika kila Mkristo yoyote anayeamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni Mwokozi wetu. Kwa hivyo ndio maana tunafanya ishara hii kuonyesha wale wote ambao wanajua kweli imani inahitaji nini. Ni jambo lizuri sana katika hii njia ya msalaba.
Hii ni ibada ya Ijumaa Kuu, siku ya huzuni lakini pia siku ya matumaini. Kwa Wakristo, mateso ya Kristo yanafunza uvumilivu, unyenyekevu na imani ya kweli.
Bwana nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa
Mimi sikuweza kuanza mwanzo sababu ya hali yangu ya mwili, lakini mali nimeingililia tu, nimefurahi, nimeshiriki vizuri. Natumai Mungu atatujalia sisi sote.
Tunashukuru Mungu tumeshiriki kwa njia ya msalaba katika parokia ya Malkia wa Amani Voi. Tulianza hapo saa 3, umekuwa mwendo mzuri, tumejikakamua, kila mmoja amejitesa kivyake kuungana na Yesu, kukabidhi sala zetu na nia zetu, tukiendelea kuombea nchi yetu na dunia nzima na familia zetu, na tunaamini kwamba katika yote Yesu amepokea nia zetu Na sala zetu zote, na tunaendelea kuomba msamaha wa dhambi zetu na kushukuru kwa upendo ambao Yesu aliufanya kujitolea kufa ili na sisi tukaweze kuokoka. Tunasema asante. Pia Mungu ametujalia hatujanyeshewa. Jua limekuwa kali, lakini kila mmoja, wazee, kina mama, watoto, vijana, wote, kila mmoja amejikaza kivyake mpaka sasa hivi tumemaliza na tumefika parokiani.
Chini ya jua kali, waumini waliendelea kutembea wakithibitisha kuwa imani yao ni kubwa kuliko uchovu. Leo tumekuwa na matembezi ya njia ya msalaba kuzunguka mjini Voi katika parokia ya Voi na hadi kufika kanisani. Kumbuka kwamba tulikuwa tunashirikiana na Lwanga Communications sawia na Radio Tumaini 92.9 FM, mwanga wetu. Nami sina la ziada, kwa heri na kupigia saluti mtazamaji, na Mungu akubariki.